Hatimaye Burundi imefungua upande wake wa mipaka kuingia Rwanda siku ya Ijumaa baada ya kukaa kufanya hivyo mapema mwaka jana pale Rwanda ilipoamua kufunga mipaka ya jirani yake. Rwanda ilifunga mipaka yake mapema mwaka huu baada ya kufungwa katika Burundi hatimaye imefungua upande wake wa mpaka kuingia Rwanda siku ya Ijumaa baada ya kukataa kufanya hivyo mapema mwaka huu pale Rwanda ilipoamua kufunga mipaka ya jirani yake. Rwanda ilifungua mipaka yake mapema mwaka huu baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka miwili kufuatia mvutano wa kisiasa kati ya nchi hizo za jirani. Serikali ya Bujumbura imeendelea kushitumu Kigali kwa kutoa kabidhi kwa vyombo vya sheria vya Burundi watu wanaoshukiwa kushiriki katika njama ya kupindua utawala wa hayati Rais Pierre Nkurunziza tarehe 13 Mei mwaka 2015. Rwanda iliendelea kueleza kwamba haiwezi kuwafurusha au kuwarejesha nchini mwao watu waliopewa hifadhi chini ya sheria ya kitaifa inayohusu wakimbizi. Ilikuwa ni furaha tele kwa wasafiri wanaoelekea Rwanda kutoka Burundi ambao wameingia kwa mara ya kwanza nchini Rwanda tangu mwaka 2020 bila kuomba ruhusa maalum kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi. Kulingana na mwandishi wa habari wa idhaa ya Kiswahili ya Kinyarwanda ya Sauti ya Amerika mjini Kigali, ilikuwa pia habari njema kwa wakazi wanaoishi katika mikoa ya Burundi inayopakana na Rwanda, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamekuwa wakikamilika kwamba hatua ya kufunga mipaka iliwaathiri sana na kusababisha umaskini katika familia zao. Viongozi wa Burundi na Rwanda wamesikika mara kadhaa wakisema kwamba wako tayari kufufua tena uhusiano kati ya nchi zao hizo mbili. Mawaziri wa mambo ya nje wa Rwanda pamoja na Burundi walikutana zaidi ya mara mbili katika ziara rasmi. Hata maafisa wa usalama walikutana mara kadhaa eneo la mpakani kujadili namna ya kuimarisha usalama kati ya nchi hizo mbili. Wachambuzi wa masuala ya kidemokrasia wanasema mvutano kati ya majirani hao wawili utamalizika kabisa wakati wa marais wa Burundi Evariste Ndayishimiye na wa Rwanda Paul Kagame watakapokutana ana kwa ana na kuafikiana kumaliza tofauti kati ya nchi hizo. Kimbunga cha Ian cha haribu takriban nyumba 80,000 katika mji wa Fort Myers. Wakazi wa Florida wenye huzuni wameanza kurejea katika makazi yao kutoka maeneo yaliyokuwa wamehama kutokana na kimbunga cha aina ya Ian kuharibu walizo maeneo yao ambayo yalikuwa yamewazunguka. Kimbunga Ian kimeharibu takriban nyumba 80,000 katika mji wa Fort Myers katika kile wakuu wa jimbo wanasema ni uharibifu mkubwa kuwahi kushuhudiwa. Nyumba za kuhamishika nazo zimeharibiwa wakati barabara na madaraja vimebomolewa. Hakuna umeme, hakuna maji safi na hata boti za gharama kubwa zimeharibiwa. Hiki ni kimbunga kibaya kuwahi kutokea chini ya saa 24 baada ya maji kupungua. Wakazi waliohamishwa walikuwa wanarejea Fort Myers pale pale ili kuona ikiwa nyumba zao zimenusurika na dhoruba hiyo kubwa. Kimbunga Ian kilichoibuka tena kimeonekana Ijumaa kuelekea North Carolina siku moja baada ya kuondoka kutoka pwani ya mashariki mwa Florida. Juhudi za uokozi zinaendelea na maafisa wanasema karibia watu 800 waliokwama ndani ya nyumba zao wameokolewa hadi hii leo.
Na takribani watu 12 wamefariki kutokana na kimbunga hicho cha hatari. Kituo cha Taifa cha Udhibiti wa Vimbunga vimesema kwamba kimbunga Ian kilichopungua nguvu kufikia kiwango cha chini cha namba 1 kinaelekea South Carolina siku ya jana Ijumaa kutokea bahari ya Atlantiki. Tunakwenda moja kwa moja nchini Zimbabwe. Tunaambiwa mwandishi mshindi wa tuzo na mtayarishaji wa filamu wa Zimbabwe Twist anafahamika kwa jina la Dangarembga alipatikana na hatia ya kufanya maandamano ya kuipinga serikali na kupokea hukumu iliyositishwa na kifungo cha miezi 6 jela na faini, mahakama iliamuru siku ya Alhamisi. Wanakwamba mshtakiwa mwenzake Julie Bane ambaye pia alipatikana na hatia walikuwa wameshtakiwa kwa kushiriki katika mkutano wa hadhara kwa nia ya kuchochea ghasia za umma wakati wa kuvunja itifaki hizo baada ya kufanya maandamano mnamo Julai 2020. Wawili hao walitozwa faini ya dola 70,000 za Zimbabwe na kupokea hukumu isiyosimamishwa mradi hawatatenda kosa kama hilo katika siku zijazo. Mkosoaji mkali wa serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa ambaye amekuwa akipigana kwa miaka miwili dhidi ya ufisadi na kutaka mageuzi, alikuwa ameshiriki katika kesi hiyo kwamba Wazimbabwe wana haki ya kuandamana. Wawili hao walinuia kuchochea ghasia na washtakiwa wamepatikana na hatia kama walivyoshtakiwa, hakimu wa Harare amesema taarifa hiyo. Tukikwenda nchini Kenya, tunaambiwa Ruto aamuru serikali kupunguza matumizi ya pesa kwa kiasi cha dola bilioni 2.5. Rais wa Kenya Dr. William Ruto ameamurisha Wizara ya Fedha kupunguza matumizi ya pesa za serikali kwa kiasi cha dola bilioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 300 kwa mwaka huu ili kurejesha kile ameleta kama nidhamu ya matumizi ya pesa nchini humo. Ruto ambaye alimteua aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Kenya Profesa Ngugunya kuwa waziri wa fedha amesema kwamba ataendelea kupunguza matumizi ya fedha mwaka ujao kwa kiasi ambacho hakutaja mwaka. Alikuwa akihutubia kikao cha bunge la taifa siku ya Alhamisi pale jijini Nairobi. Matumizi ya pesa za serikali ya Kenya yanahusu mishahara kwa watumishi wa serikali, malipo kwa huduma za ndani na nje ya nchi, gharama ya mafuta na magari ya serikali miongoni mwa mengine. Kenya inakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi kutokana na mfumuko wa bei, deni kubwa na ukame. Amesema kwamba serikali haistahili kukopa pesa kwa ajili ya kulipa mishahara na gharama zingine. Alisema kwamba ni lazima nchi irudi katika nidhamu ya fedha. Tunakwenda moja kwa moja, tunaambiwa wafariki wakigombania mwanamke, polisi imesema. Mtwara, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamtafuta Hadija Msamati kwa mahojiano ikidaiwa kuhusika katika vifo vya wanaume wawili. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana Ijumaa Septemba 30, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicholas Katembo amesema watu wawili wamefariki dunia kwenye ugomvi wa kupigana wao kwa wao wakigombea mwanamke wilayani Masasi. Amesema watu hao walitambulika kwa majina ya Ibrahim Shabani na Musa Bakari ambao wamefariki katika dunia baada ya kupigana kwa kutumia magongo ya miti na kupigana wao kwa wao wakigombania mpenzi. Kitembo alisema kuwa Septemba 29, 2022 majira ya saa 6 usiku katika kijiji cha Mkagaula kata ya Namalenga wilayani Masasi watu hao waligombana.
Hili tukio limesababishwa na wivu wa mapenzi, ambapo imebainika baada ya ugomvi huo mwanamke huyo amekimbia kusikojulikana, ambapo kwa taarifa za daktari baada ya uchunguzi ilibainika chanzo ni kuvuja damu kwa wingi mwilini, amesema polisi huyo. Tunaambiwa polisi waua watano wanaodaiwa kuwa ni majambazi. Pule Mufindi, jeshi la polisi mkoa wa Iringa limewaua watu watano wanaosadikika kuwa ni majambazi, huku wengine saba wakidaiwa kukimbia katika majibizano ya risasi yaliyotokea katika kiwanda cha Danzon kilichopo Changarawe Mafinga mjini wilayani Mufindi. Watu hao wameuawa katika majibizano ya risasi yaliyotokea baina yao na polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alani Bukumbi amesema tukio hilo limetokea siku ya Ijumaa Septemba 30 usiku katika tarafa ya Ifwagi baada ya polisi kuweka mtego kwa ajili ya kuwakamata wahalifu hao. Amesema mtego wao uliweza kuwanasa majambazi 12 ambao tayari walikuwa wamevamia kiwanda cha Danzon. Ndipo askari walipoamuru wajisalimishe, lakini walikaidi na kuanza kujibizana kwa risasi. Jeshi la polisi lilipokea taarifa kuwa majambazi ambao wamekuwa wakijihusisha na uhalifu na walikuwa wamepanga kufanya uhalifu katika kiwanda kiitwacho Danzon, ndipo waliweza kuweka mtego na kufanikiwa kuwaua majambazi hao na wengine saba kufanikiwa kutoroka katika kutoroka, lakini tunaendelea kuwatafuta ili kuhakikisha wote wanakamatwa, amesema kamanda huyo. Kamanda amesema watuhumiwa hao walifariki wakiwa wanakimbizwa katika hospitali ya Mafinga kutokana na majeraha ya risasi waliyoyapata. Aidha, kamanda huyo alitaja baadhi ya vitu ambavyo wamefanikiwa kupata ni silaha mbili, moja ikiwa aina ya shotgun ikiwa na risasi zake 13 na nyingine ni pump action, mabegi mawili madogo ya mgongoni, lakini begi moja ndani lilikuwa na sare ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Pia ametaja vitu vingine kuwa katika begi la pili walifanikiwa kukuta sare za jeshi la kujenga taifa JKT, jaketi moja la mtumba ambalo linafanana na kombati za jeshi, shoka moja, nyundo moja na kitambaa kimoja kinachofanana na kombati za jeshi sanjari na laini za simu za mitandao mbalimbali ikiwamo Tigo, Airtel, Tigo 12, Airtel 25 na Voda zikiwa laini 7.